Moja kati ya habari ambazo zimechukua headline sana leo ni pamoja na habari ya kuripotiwa kuwa katibu mkuu wa Yanga Sports Dr. David Ruhago ametangaza kujiuzuru nafasi hiyo, huku sababu zikiwa hazijawekwa wazi ni nini hasa zimepelekea hivyo. Taarifa rasmi sasa imetoka kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Yanga ukiandika hivi: uongozi wa klabu ya Yanga na katibu mkuu David Ruhago leo tarehe 15 mwezi wa 6 2020 umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa ajira ya katibu mkuu. Makubaliano haya yamefikiwa baada ya majadiliano ya pande zote mbili kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Hivyo kuanzia leo ndugu Ruhago ameachia rasmi nafasi hiyo. Kamati ya utendaji ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imemshukuru ndugu Ruhago kwa muda wake na utumishi wake katika klabu ya Yanga. Katika kipindi hiki cha mpito, kamati ya utendaji imemteua Advocate Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria na wanachama na kukaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu ya Yanga. Imetolewa na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya mawasiliano Yanga Sports Club, leo tarehe 15 mwezi wa 6. Ayo TV tunafuatilia kwa kina ili tuweze kufahamu kwamba ni nini hasa kimemfanya Dr. David Ruhago kujiuzuru. Hii ni Ayo TV Sports, mimi naitwa Ramadhani Mwerondo.